Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Love Dive, ameyaona yale yote ambayo Mwijaku alikuwa akiandika kwenye peji yake ya Instagram, akisema kwamba ndoa sio kwapa, dada yenu kaachika, mara dada yenu ni positive, dada yenu ana maambukizi, mama dada yenu ni mgumba, ndio sababu iliyopelekea mwanaume wake kumkimbia. Maanake yule Abdul au mume wake na Diva the Boss ambaye penzi lao limekwisha, amekimbia kwa sababu mojawapo ni maradhi. Hayo jamani ni maelezo ya kutoka kwa Mwijaku, maradhi yamemkimbiza kwamba Diva ni positive, ni mtu ambaye ana maambukizi, lakini vile vile kitu kingine ambacho kimemkimbiza ni ugumba. Hayo ni maneno ya kwake Mwijaku. Sasa Diva the Boss bana ameona jumbe zote ambazo Mwijaku alikuwa akiandika kwenye peji yake ya Instagram, akasema kwamba okay, sio kesi, mimi najua vitu vyako vingi sana, mimi najua mambo yako mengi sana, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kituo kimoja cha redio, tulikuwa pale Clouds wote na kufahamu ndani nje. Sasa kwa sababu wewe unajifanya kuniongelea mimi, sasa na mimi acha nifunguke ya kwangu ambayo najua. Diva the Boss anakuambia kwamba Mwijaku ni mtu ambaye pia anamilikiwa na mwanaume, manake anapumuliwa. Kwa Mwijaku bana anafanywa na mwanaume mwenzie. Kwa hao ni vitu miongoni mwa vitu ambavyo Diva the Boss ameweza kuviandika kwenye page yake ya Instagram, lakini vile vile anasema kwamba Mwijaku ni mwizi wa simu za watu, na hiki kitu ashai kukiaddress before, kipindi kile, kipindi cha nyuma sana. Nadhani kwa wale wafuatiliaji wa hizi bifu la Diva pamoja na Mwijaku watakuwa wanaifahamu kwa ukaribu kweli kweli. Sasa Diva the Boss amekuja akisema kwamba kuna mchicha mwiba fulani anatafuta vita na mimi ya maneno, mwambieni story ya time kwa chawa anayepumuliwa. Nadhani mtu akikwambia wewe ni mchicha mwiba, anakuwa anamaanisha kwamba hauna madhara, yani wewe hauna madhara kwa mwanamke, wewe mwanaume hauna madhara kwa mwanamke, huwezi kushiriki na mwanamke vizuri mpaka na wewe upumuliwe ndio unaweza kupata nguvu ya kwenda kutembea na mwanamke wako. Kwa maana yake lazima utembee na mwanaume ili wewe upate nguvu za kwenda kutembea na mwanamke wako. Wewe ni mchicha mwiba, hauchomi, hauumizi. Sasa Diva kana kusema kwamba najijua dada Mwijaku, endelea kutachi hizo wall, endelea kushika hizo wall. Mimi usinijaribu, ni moto wa Tanga, nina maneno machafu, hayo yako ni trailer. Last time I checked, last time nilikuona unapumuliwa. Chicha mwiba wewe, tulia, nasibishani na akaandika vitu vya ajabu, asema kwamba mimi ni Diva my dear, jipange. Na siku hizi naona umepunguza kuiba simu za wafanyakazi wenzio. Kenge wewe, sura kama maka ya nyani, makalio ya nyani, sura kama makalio ya nyani. Mambo ya ndoa yangu hayakuhusu. Alafu mume wangu hakazi machoko kama wewe, nyau wewe. Unajijua mimi ni namba chafu kabisa, nina uzungu na uswahili pia. Yaani na sifa zako zote unaleta unavyopenda uzungumziwe. Ila chicha mwiba, and that one my dear is something you live with it forever. Unapumuliwa inajulikana hivyo. Wewe ni chicha mwiba na unapumuliwa na wanaume, hilo linajulikana kabisa. Wasa kwamba timu Mwijaku mko wapi jamani, tujuane. Wasa kwamba vipi Tanga ndio wenye maneno machafu wanatoka huko. Bi Mtaraka wa mganga, dada mwenye kuu ndefu kama uso wa muaise. Naona hapo kuna timu Mwijaku kweli kweli, wapo wa kutosha hapo akijaribu kumdefense Mwijaku. Unasema wewe mbona ya Haji ulikuwa unaandika kila siku, kwa hiyo wewe kuandikwa ya kwako unajifanya kubwatuka. Unasema kwamba na connection yako na sambaza sasa hivi baada ya kukaa nayo miaka 6 Diva una uwo. Unasema kwamba sitaki pesa yoyote, wewe follow alafu omba video, utakuja uipate ya Diva the Boss. Naijua, namjua kitambo sana na alikuwa anafanyiwa nini na wahuni. Sasa mbona Lokole unamuogopa au yeye sio mchicha? Anza na Lokole kwanza ndo tujue kweli wewe unatenda haki. Wasema ya wenzako huwa unayashangilia, la Kajala liliongelea sana, Ya Manara pia umeongea, lakini kwa sababu yamekufika wewe unajifanya kujitilisha huruma. Mpumbafu wewe, tunakujua sana. Wasamshukuru Mwijaku kwa kubusti kiki yako, maana ilibuma. Wewe si umeona baada ya kutuma kidogo tu una trend hivi mwenyewe, ukawaza kuwa unaweza kutrend kama Manara. Shoga tulia, hauna nyota hiyo bana, usiwe unajisumbua kujitrendisha mtandaoni, hauna nyota ya kutrend hata kidogo. Wasema nyie ndo mlikuwa mnatutisha, mnapendana sana, hujawahi kuona mwanaume kama huyo mganga, leo imekuwaje tena? Wasema kwamba kumekucha, ngoja nikaweke bando tena, maana muda si mrefu linakata. Wasema kwamba umeachika hilo, kumbe inauma kuzungumziwa, inakuuma, wakati wewe kucha kutwa ni kuzungumzia maisha ya watu. Koma kabisa. Wasema tumeshawazoea magurumbembe wa mjini, kidogo tu mnakimbilia kutaja majina ya mabwabwa. Umeachika, shida huna una maumbile matamu, ndio maana mwanaume amekuacha. Umbile lako ni la baridi kama povu la chula kando ya mto. Kweli Watanzania wana mambo, wakishakuchukia. Diva akiangalia hizi comments anajua jinsi gani watu wanamchukia, watu hawampendi. Tena ukiambiwa unasemaga oh, mimi fine yangu, tulia, dawa ikuingie, mjinga wewe. Na kuna watu wanaona wewe ni role model wao, mtu mjinga kabisa. Namba moja kwa kutokea ni wewe. Wewe na bwana wako mlikuwa ndio wataalamu wa mapenzi nchi nzima. Sasa vimewashinda nini? Na hizo tips zenu za mapenzi mnazitoaga za nini? Wakati ni wenyewe mapenzi yamewashinda. Oh, sisi ni wataalamu wa mapenzi, mume wangu ni mtaalamu wa kufunda wanawake na wanaume. Sasa yako wapi sasa ndugu yangu amekukuta? Wasa kwamba dada upo single red, acha kupumulia, acha kuongea sana. Wasa kwamba da, acha makasiriko, Aise, wasa kwamba umepaniki dada, umepaniki. Mwijaku akasema ukweli, wewe hauna uzuri wowote. Kwanza nikwambie tu, Diva the Boss, ukielewa utaelewa kweli kwamba wewe hauna uzuri wowote. Tukupe tu vya ukweli, hauna uzuri wowote kabisa. Wasa kwamba lakini Diva anajikutaga ni nani? Mbona hana uzuri wowote ila kucha kutwa kujiona yeye ni keki, lakini kiukweli havutii kwa lolote kabisa. Mimi namuona ni wa kawaida mno bwana. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako kupitia tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tutakula makengele unagusa mara moja. Baada ya hapo maana wewe unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.